Tabia hiyo ni Ustadh Mahmud.
Hamna nyama.
Madha wife wote wako hapa. Salman, mama Ustadh Badr akupe 1000. Mwambie vijana ni 50 na hawarudi na
Ala vipi hali? Nasema kwenye title yangu nimeandika maandamano ya kusherehekea mwaka mpya, lakini naona watu wana wasiwasi, maandamano, maandamano.
Hala.
Si maandamano, si tumeandamana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mbi habibi mzima, lakini vipi afya? Ndugu zangu watukufu Waislamu, tuko katika kumalizia malizia zefe maandamano ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu mwaka wa 1447, na alhamdulillah zimefana sana, watu wamehudhuria kwa wingi. Mwenyezi Mungu inshallah alete kheri yake, Mwenyezi Mungu alete baraka zake, tuweze kunufaika na tuone natija ya mwaka mpya kama huu wa Kiislamu. Na hapa tuko na sharifu wetu Alu Rudaini Sayyid Muhammad yuko hapa, yeye inshallah atakamilisha. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Nafikiri Ustadh Abu Shuraim alikuwa ataka kuangazia swala zaidi la maandamano. Maandamano hata kizungu waita demonstration, na watu wakisikia hili neno demonstration huwa washtuka, lakini tafsiri yake ya moja kwa moja demonstration ni kuonesha kitu. Sasa hata leo Waislamu wa Mombasa wametoka kudemonstrate mapenzi yao kwa dini yao, wazingatia kalenda yao na mwaka mpya wao na mapenzi yao kwa mtume wao. Kwa hivyo ni demonstration tumefanya leo ya aina yake yetu, na kule kuandamana ni kuwa mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma, ndio kuandamana. Inshallah Mwenyezi Mungu, kuna haja kubwa ya watu kuarifishwa. Wingi katika Waislamu leo nikipishana nao, kiwauliza mwajua leo tarehe gani ya Kiislamu, hawajui. Lakini walivyoona hizi zefe, waulize zefe za nini hizi? Anza mwaka mpya. Ah, kumbe leo mwaka mpya wa Kiislamu, na wao ni Waislamu. Kwa hivyo hilo ni lengo moja tu limetimia, kuwafundisha watu, kizungu waita sensitization ya religion yao na ku create awareness. Kwa hivyo tuwapa pongezi Waislamu wote kwa kuingiliwa na mwaka mpya, na tuwapa pongezi pia walioandaa mambo kama haya. Mwenyezi Mungu ayatilie baraka na taufik, afanye mwaka unaokuja uwe mwaka wa kheri na wa maendeleo zaidi kwa Waislamu.
Barakallahu fik. Asante bwana. Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, almuhimu ni yale aliyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanye katika mwezi wa Muharram, tuhakikishe tumeweza kuyafanya, na yale ambayo ametutahadharisha Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Muharram tusifanye. Hili ndilo muhimu zaidi. Yawe haya ni maandamano, iwe hii ni kushiriki mwaka mpya, vile itakavyokuwa. Naona hapa tuko na mashekh.
Ya Aba Shuraim, bali maneno.
Asalamu alaykum. Hebu tuambieni mawili matatu bwana kuhusu mjumuiko huu.
Alhamdulillah. Sasa hivi uko hapa. Ndio maana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu wapendwa wa imani, tumekusanyika, lengo kuu na madhumuni ni kwa ajili ya kushajiishana na kutiana moyo na kusherehekea kuingilia mwaka mpya wa mwaka 1447. Yote ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wote ambao kama tumekaa tangu Muharram ya huu mwaka mpaka kufikia Dhulhijja. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kuweza kukaa haya masiku yote tukiwa na siha na afya. Kuna wenzetu wengi tumewaata mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, mwisho wa mwaka, sisi tukatungika mpaka leo. Hii ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika masiku kama haya, na leo jumuiko lote lilotoka hili ni kuja kusherehekea kuingiliwa na mwaka huu, tukitaraji kuangalia mwezi kuweza kuingia mwaka mpya. Ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutunga katika siku za nyuma, atutunge katika miaka ambayo kwamba yafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan.
Salam, shukran, barakallahu fik.
Ahsant. Anta kadhalik.
Inshallah, asante.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, la muhimu ni je, tutafanya nini katika mwezi huu wa Muharram? Iwe tumeusherehekea, iwe tumeupokea, iwe hatukuusherehekea, wengine tumekaa majumbani hatuku. Kipimo kikubwa kiko katika je, yale aliyotutaka tuyafanye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Muharram, je, tutayafanya? Na yale ambayo tuliotahadharishwa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, je, tutafuata neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi? Kwa sababu ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia katika mwezi huu Muharram na miezi mitatu mfano wa mwezi huu ambao tumetakiwa tuepuke dhulma, alipotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu asema katika miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, ni mitukufu, miongoni mwao ikiwa ni huu mwezi wa Muharram. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu akatutahadharisha akatuambia musije mukadhulumu nafsi zenu. Sasa hiki ndicho kipimo kikubwa. Je, katika huu mwezi unaoingia wewe na mimi tutakuja kudhulumu nafsi zetu au tutakuja kufuata kauli hii ya Mwenyezi Mungu na katazo la kutodhulumu nafsi zetu? Kwa hivyo huu mwezi wa Muharram ambao kwamba uko mbele yetu, tuhakikishe ukiingia tumeweza kufuata neno hili la Mwenyezi Mungu alivyotuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukadhulumu nafsi zenu. Usidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasi, usidhulumu nafsi yako kwa kudhulumu watu wengine. Na anasema tena kama nilivyozungumza tulipokuwa live ya kwamba hili la sisi kuwadhulumu wenzetu limekuwa ni jambo rahisi sana kwetu sisi. Alhamdulillah, kwa upande wa mambo ambayo yamefungamana baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tuko sawa, wengi wetu tuko sawa. Ikiwa ni swala alhamdulillah, ikiwa kutoa zaka alhamdulillah, kwenda kuhiji alhamdulillah. Lakini tukija kwa upande wa mambo ambayo yamefungamana baina yetu sisi na binadamu wenzetu, hapa ndipo sisi tunafeli. Mtu asema nikisha kwa mimi nishaswali swala zangu za faradhi, nishafunga somu za sunna na za faradhi, nishafanya hivi na hivi kumfanya Mwenyezi Mungu, jirani yangu shauri yake, yule ninayefanya kazi naye kazini shauri yake, akiwa atafurahi kwa ninayofanyia, akiwa hafurahi la. Mwenyezi Mungu ataka umfurahishe yeye, na kabla hujamfurahisha Mwenyezi Mungu ataka umfurahishe Muislamu mwenzako, ataka umfurahishe jirani yako, ataka umfurahishe tajiri yako, yule ambaye amekuandika akufanyia ihsani na wewe umfanyia ihsani, ataka akuone wamfurahisha mfanyaji kazi wako. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na dini, na Mwenyezi Mungu hako radhi umfurahishe yeye alafu uwaudhi Waislamu wenzako. Innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wale wanaowaudhi waumini wanaume na waumini wanawake bighairi maktasabu, pasina makosa yote, faqad ihtamalu, watu hao wamebeba buhtanan wa ithman mubina, mzigo mkubwa wa madhambi, wamebeba mzigo mkubwa wa madhambi. Mwenyezi Mungu hapendi kuwaona watu wafanyiana mambo mabaya. Kwa hivyo tujitahidini kama tunavyojitahidi yani kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibadati na mambo mbalimbali ambayo yamefungamana baina yetu sisi na yeye. Pia tusiache kuwafurahisha binadamu wenzetu kwa yale anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa ya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nguvu katika mwezi huu wa Muharram unaoingia, tuingie hali ya kwa tuna nguvu ya kuweza kuifanya ibada yake na kuyafanya mambo yote yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ataka tuyafanye, na pia atupe nguvu ya kuepukana na maovu yote yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki tuyafanye katika mwezi wa Muharram na katika siku zote. Sisi katika siku zote tumetakiwa kufanya mambo mazuri, na katika siku zote tumetakiwa kuepuka. Okay, sawa. Okay, sawa. Na katika siku zote tumetakiwa kuacha kufanya mambo maovu, na hili yataka lieleweke. Sisi tukihimizana kufanya mambo mazuri katika mwezi huu, katika Ni wewe, ni wewe nani? Ah, taonana, taonana. Okay. Kwa hivyo siku zote sisi tumetakiwa kufanya mambo mazuri na siku zote tumetakiwa kuacha mambo maovu, lakini kuna masiku fulani huwa tumetakiwa kuepukana na maovu zaidi kuliko masiku mengine, na kuna siku fulani tumetakiwa tufanye mambo mazuri kwa wingi kuliko kwa nini? Mwenyewe Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye hilo, na sisi twafaa. Mwenyezi Mungu akisha kusema jambo tusiseme kwa nini. Mwenyezi Mungu ashasema tufanye jambo, ni sisi tufanye kwa ajili ya kumridhisha yeye. Basi tutakimbilia maghrib inshallah, mengine tutazungumza mbele ya safari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, fungeni. Ah, alikuwa tuswali hapa kujaadhiniwa? Ah?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.